Ndugu yangu Rajabu Abdurrahman, mkuu wa mkoa, kaka yangu Waziri Kindamba Kigenda anasema huna dhambi, kazichukua yeye. Mkuu wetu wa wilaya wa kuwazima kaka yangu Kaji, Waneki nimemwona, heshima nyingi, na kaka yangu Mlao pale, wapungie mikono watu wa Muheza basi. Jamani, mpigieni makofi huyu. Asante sana. Najua kuhusiana na ugumu wa ratiba yako na mambo mengi ambayo unatakiwa kuyafanya kabla ya giza halijaingia leo, lakini mimi nichukue fursa hii kufanya mambo machache mbele ya umma huu wa wananchi wenzangu wa Muheza. Kwanza ni kukukaribisha sana Muheza. Najua umeingia mkoani Tanga toka jana na mashamshamu ya Tanga unayaona. Nikukaribishe sana wilayani Muheza, na jambo la pili ni kupongeze kwa kazi kubwa unayoifanya. Najua umetenga muda wa kutembea nchi nzima, na hii Muheza ni sehemu tu ya ziara yako na mikutano yako hiyo ya kueneza sera za Chama cha Mapinduzi, lakini pia kuhakikisha unatatua matatizo ya wananchi na changamoto zinazowakabili uso kwa uso wakiwa wanayaona. Hilo ni kupongeze sana, na kwa heshima hiyo hiyo niipeleke kwa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan na uongozi wa juu wa Chama cha Mapinduzi kwa kukupendekeza na kukupa nafasi hii. Unatosha, unaenea mpaka chenji inabaki. Mheshimiwa mgeni rasmi, mimi mara nyingi naamini kichwa changu, naamini kwamba nashika vitu vingi na ndio maana nina mamia ya nyimbo kwenye kichwa changu, lakini mara zote ambazo nimekuwa nakuja kusema mambo ambayo Chama cha Mapinduzi chini ya serikali ya awamu ya sita inaongozwa na mwenyekiti wetu Rais Samia Suluhu Hassan, huwa naacha mengine. Siwezi kufanya kusema mambo yote ambayo ameyasema kwa wilaya ya Muheza. Lakini moja ambalo nataka kulisema ni kwamba katika historia ya wilaya hii toka inaanza mwaka 1974 hakuja kuwa na wakati ambapo kuna miradi mingi ya maendeleo inafanyika kwa wakati mmoja kama huu. Makofi kwa Mama Samia. Narudia, ndugu mgeni rasmi, hakujawahi kuwa na wakati miradi mingi ya maendeleo inafanyika katika wilaya ya Muheza kama huu. Wilaya hii ina matawi 191 ya Chama cha Mapinduzi yaliyogawanyika katika tarafa 4, yaliyogawanyika katika kata 37, vijiji 126 na vitongoji 525. Unaweza kuona jinsi ambavyo jimbo hili limetawanyika na ni kubwa kiasi gani. Lakini hapa kuna ndugu zangu madiwani, nikiwaambia diwani yoyote ambaye kwenye kata anayokaa hakuna mradi unaoendelea anyoshe mkono, hutaona hata mkono mmoja. Makofi kwa Mama Samia. Mheshimiwa mgeni rasmi, najua taarifa umeipata, lakini kwa manufaa ya wengine ambao hawatapata nafasi ya kusoma taarifa hiyo, niseme miradi michache ambayo imefanyika ndani ya miaka hii mitatu. Kwanza, kwa ujumla wake ndani ya miaka hii mitatu tumepokea kutoka serikali kuu jumla ya shilingi bilioni 23.8. Makofi kwa Mama Samia. Lakini kwenye miradi ya elimu, elimu ya sekondari tumepata shilingi bilioni 2.4 kwenye elimu bila malipo na jumla ya shilingi bilioni 6.5 kwenye miradi ya maendeleo ya elimu ya sekondari. Makofi tena kwa Mama Samia. Elimu ya msingi tumepokea shilingi bilioni 2.1 kwa miaka mitatu hii, na kwenye miradi ya maendeleo hii ni kwa elimu bila malipo, na kwenye miradi ya maendeleo tumepokea jumla nukta 7. Kwenye upande wa afya natambua uwepo wa dada yangu Odo Umi Ali Mwalimu ambaye ni waziri wa afya. Tumepokea shilingi bilioni 4.4 kwa ajili ya ununuzi wa vifaa tiba, madawa na miundombinu ya afya katika kipindi cha miaka mitatu. Asante sana Mheshimiwa Rais, na Odo utufikishie salamu hizi. Juu ya yote, hata leo hapa ninavyoongea Tumepokea ambulance mpya ambayo tukimaliza shughuli hii nitawakabidhi madiwani wa tarafa ya Amani ili iende ikaanze kazi pale. Makofi kwa Mama Samia. Juu ya yote, madiwani wa tarafa ya Amani, msitingishike, msiwe na wasiwasi, mlale kwa amani. Kituo cha afya cha tarafa ya Amani ambacho kinakwenda kujengwa katika kata ya Misalai kinakuja siku si nyingi, ndugu zangu. Ndugu mgeni rasmi, ndugu yangu Paul Makonda, hali kadhalika kwenye miradi ya TASAF kwenye TASAF tumepokea jumla shilingi bilioni 7. Mwaka huu peke yake mpaka sasa tumepokea jumla ya shilingi milioni 900 na inawanufaika wengi kweli kweli hapa wilayani Muheza. Kwenye miradi ya maji kwa ujumla yake, Tanga UWASA ambayo inashughulikia na maji hapa mjini na RUWASA ambayo inashughulika na maji kwenye sehemu za vijijini, tumepokea jumla ya shilingi bilioni 5.8 kwa miaka hii mitatu. Saluti nyingi kwa mbunge wa Pangani kakaangu Jumaa Hamidu Aweso, asante sana. Najua na kusumbua, huwa napaki basi kweli kweli ofisini kwako, lakini ni kwa sababu ya shida za watu wa Muheza. Usinichoke ndugu yangu, na maadhali wewe uko pale, ofisi ambayo haina ndugu yako hiyo imefungwa. Kwa hiyo kwa sababu wewe uko pale Wizara ya Maji, ofisi ile mlango wake uko wazi na nitaendelea kukusumbua mpaka watu wa Muheza sasa biashara mpya ambayo watataka kuifanya ufugaji wafuge mabata kwa sababu ya kuwa na maji mengi yasiyomithilika. Mheshimiwa mgeni rasmi, hali kadhalika kwenye miradi ya barabara tumepokea jumla ya shilingi bilioni 5.8 kwa kipindi cha miaka hii mitatu, na mwaka huu peke yake tumepangiwa kupokea jumla ya shilingi bilioni 2.8. Mapato ya ndani ya miaka mitatu hii tumefika jumla ya shilingi bilioni 7.6, na ambayo inamaanisha kwamba ni takriban bilioni 2.5 kila mwaka toka bilioni 1.8 kwa mwaka ambayo tulikuwa tumeikuta wakati tunaingia kwenye nafasi hizi mwaka 2025. Makofi kwa waheshimiwa madiwani, makofi kwa mwenyekiti wa halmashauri kwa kufanya kazi hii iwezekane. Kwa hivyo kama ambavyo nimesema, miradi yote ya maendeleo kwa ufupi kabisa tumepokea jumla ya shilingi bilioni 23.8. Na sisi, Mheshimiwa mgeni rasmi, sisi wengine tunafanya juhudi binafsi kabisa kuhakikisha tunaunga mkono juhudi hizi za Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Na kwa mfano mimi binafsi, kwa sababu Mheshimiwa Rais amejenga madarasa mengi katika wilaya hii ya Muheza, lakini bado tuna upungufu wa madarasa pale kwenye kata ya Magoroto, kwenye kitongoji cha Misufini. Mimi na marafiki zangu tumejenga shule kwa hela zetu wenyewe ili kuwapunguzia watoto umbali mrefu ambao walikuwa wanakwenda kupata elimu kule Gare. Mpaka sasa hivi tumekamilisha fedha za kujenga madarasa 5 na vyoo vya milioni 10. Kwa hiyo jumla ya shilingi milioni 110 mimi na marafiki zangu imetoka mifukoni kwetu kuhakikisha shule ile inakamilika. Hali kadhalika kwenye upande wa maji ambao ni shida kubwa zaidi hapa, mimi na mfadhili ndugu yangu Mo Maji tumehakikisha tunachimba visima maeneo ambayo serikali ilikuwa haijafikisha huduma ya maji bado. Ndugu yangu Aweso amenipa visima 17 kwa mwaka huu peke yake na navitegemea vitaanza kuchimbwa muda wote, lakini mimi na huyu Mo Maji kwa miaka miwili na nusu hii tumechimba jumla ya visima 72 wilaya nzima ya Muheza. CCM oyee! Kwa hivyo Mheshimiwa mgeni rasmi, sisi tunapata nafasi ya kuongea na Mheshimiwa Rais na tunampa shukrani zetu, kwa sababu kushukuru ndio kuomba tena, kuhusiana na miradi mingi na maendeleo yanayokuja kwa kasi katika jimbo hili la Muheza. Lakini na wewe utakapopata nafasi ya kuongea na Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, umwambie kwamba watu wa Muheza wana shukurani nyingi kwake. Mgeni rasmi, bado tuna changamoto kadhaa ambazo bado tunaendelea kuzishughulikia kwa sababu hakuna hata moja iliyoko nje ya uwezo wa kibinadamu. Mathalan, unaweza kuona, ungepata nafasi ya kutembea kidogo Muheza, ungeona barabara zetu zimechimbika sana baada ya neema ya mvua kubwa iliyokuwa imenyesha. Kwa hivyo tumeomba jumla ya shilingi bilioni 1.2 kwa ajili ya kuzirekebisha barabara hizi zote, na naamini kwa ule mchezo wangu wa kupaki basi kwenye ofisi za watu, fedha zile tutazipata na barabara hizi zitachongwa ili wananchi wa Muheza waweze kufika wanapojisikia kufanya hivyo bila wasiwasi wowote wa kuwa na barabara ambazo hazipitiki. Ndugu mgeni rasmi, natambua kuhusiana na ugumu wa ratiba yako, na katibu wa mkoa ndugu yangu Sanko amenisimamia hapa.
Kwa hivyo naomba nitumie fursa hii kwa mara nyingine kukushukuru sana kwa kutenga muda kututembelea Muheza na kusikiliza changamoto na matatizo yetu, na tunaomba utufikishie salamu kwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, na umwambie watu wa Muheza tunashukuru sana. Muheza mikono juu. Mwenyekiti, kuna ombi lolote? Najua na mipango, anafungua milango, ndo anatoa michongo, namwita mfalme wa jango, bosi wa dunia yangu, kanipa nguvu na ubongo, mwenye maamuzi ya mwisho angetaka angeniumba fungo, mafala na midomo kavicheche uswe kati yao, wanaosema wenzao rudi angalia maisha yao, wengine hawana takalaki, wanaita watu maskini, haki na waombea mabaya kama anavyoniombea mimi. Hata mtoa roho ni malaika na naisi ataenda peponi, acha kuhukumu, sio kazi yako. We ni mwenzangu na mimi na una dhambi kama mimi, na hatujui kubwa za nani, labda zako labda zangu, sio kazi yetu, ni ya manani. Siniwaze sana, mimi nawaza maisha yangu, sina tamia ya urithi, vyote hivi ni vya kwangu. Nishaenda shule bila viatu, nishatuwafunza kama buku, na ipo siku utaniheshimu ama utaheshimu hela zangu. Asante sana.